Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Na mtazamaji wa Busanji TV, Mungu kwanza. Na sasa kama ambavyo basi unaendelea kufuatilia kanisa jipya Yerusalem, Local Church ya Yerusalem, Pastorate ya Betheli, na nimeweza kukutana hapa na baadhi ya Wakristo ambao sasa wapo wameanza rasmi kabisa katika kanisa hili. Hapa niko na mheshimiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Mkoye Festo, ni mzee wa kanisa.
Ndio.
Tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika ibada ya leo ya ufunguzi wa kanisa jipya.
Ndio. Yes.
Inaitwa Yerusalemu Local Church mpya ya AIC.
Wewe sasa uko hapa pamoja na familia yako au pengine uko tu peke yako?
Naam, familia yote kabisa iko hapa, tumefunga mlango wote tuko hapa.
Asante sana. Barikiwe.
Amen.
Nimepata nafasi ya kukutana na mama hapa na yeye utamsikia anaitwa nani? Karibu sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Joyce Matias Samuel. Tuko hapa kwa ajili ya kufungua kanisa la Yerusalemu, Local Church mpya ya Pastoreti ya Betheli.
Yes. Wewe sasa umejisikiaje kuabudu leo mahali hapa?
Nimejisikia furaha sana na amani sana kwa kufungua kanisa hili.
Pengine kuna watazamaji wanakutazama, wengine wanatamani pengine wawe Wakristo wa mahali hapa. Je, neno lao kwao sasa?
Wakimbilia kwa Yesu katika kanisa la Yerusalemu, mji mpya.
Asante sana Mwalimu Joyce huyo, na yeye amesema wakimbilie Yerusalem, mji mpya wenye amani. Tuko na mama hapa, karibu sana mama. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Witness Bonda. Nipo hapa katika ufunguzi wa kanisa liitwalo Yerusalemu. Ndio.
Ya, wewe sasa umejisikiaje kwa moyo wako na ibada ya leo?
Yaani nina amani ya kutosha, nimejawa na furaha mno kwa ufunguzi wa kanisa hili linaloitwa Yerusalemu.
Yes.
Kama vile nimefika mbinguni yani.
Amen. Asante. Tuko na kijana hapa mwingine, karibu baba. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Bahati Ngeka.
Ndio Bahati.
Nashukuru sana kwa siku ya leo kwa kuweza kuabudu katika kanisa la AIC Yerusalemu, ambapo kama ilivyoabudiwa kwamba Yerusalemu mpya ndio tunakohitajika kufika.
Ndio. Amen.
Na siku ya leo kwa kuanzisha hili kanisa, nashukuru sana tena, asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana. Amina.
Asante sana.
Barikiwe sana. Tuko na mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia hapa ndipo sasa kanisa la AIC Yerusalemu, kanisa jipya hapa Kijiweni, kama vile ambavyo basi tuliendelea kukuletea taarifa mbalimbali.
Utaosha. Ali. Shikilie na mimi niendelee.
Makamanda wameendelea kupata neema. Sasa tunakutana na mzee wa kanisa mwingine. Karibu sana. Unaitwa nani?
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Madeshi Elikana, ni mzee wa kanisa hapa Yerusalemu. Karibuni sana Watanzania wote, wanakijiweni wote, tunawakaribisha katika Local Church hii mpya ya Yerusalemu, na Mungu awabariki sana.
Ndio. Tumeona na mambo yamekuwa mazuri sana na watu wamepata chakula. Vipi, mlikuwa mmejipanga toka lini bwana?
Kwa kweli kutokana na shauku ya watu wengi, sio muda mrefu, ndani ya wiki moja tu watu wameamua kufanya kama walivyoona waumini kwa ajili ya maandalizi, angalau watu watoke wamepata hata maji kidogo.
Asante sana. Je, wewe kama Mkristo hili sasa umelipokeaje na umeionaje sasa ibada ya leo?
Mimi na kwanza nimpende kumshukuru Mungu kwa ajili ya ufunguzi wa kanisa hili jipya la Yerusalemu. Ni maono mazuri kwanza ya mchungaji ambayo ameweza kuyapata kwa ajili ya kuendeleza au kukuza huduma katika kijiji chetu cha Kijiweni. Kwa hiyo ni jambo jema na tunamshukuru Mungu kwa sababu kwanza ameitikia watu wengi na kama ulivyoona leo wamepatikana washirika wapya. Kwa hiyo haya ni matunda pia mazuri.
Amen.
Ni siku ya kwanza tu lakini tayari watu wamepatikana wapya. Kwa hiyo kazi ya Bwana ibarikiwe kwa kweli.
Amen. Kazi ya Bwana ibarikiwe kwa kweli, ni maneno yake Dr. Zakayo. Mimi naitwa Jafet Msanji, Jafet wa Busanji TV. Mungu kwanza, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kutoka hapa kanisa jipya kabisa Yerusalem Local Church hii katika kijiji cha Kijiweni, Diocese ya Geita, Pastorate ya Betheli. Mungu akubariki sana, ubarikiwe.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.